Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Kwanza nataka wote muweke mikono juu. Wote muweke mikono juu. Kule nyuma nataka mikono juu wote. Alafu nataka tujipigie makofi matatu makubwa sana. Twende. 1, 2, 3. Nimewapongeza wanangu, sana, mmekuja kwa wingi, mmesupport uzinduzi wa hamasa ya wiki wananchi. Kongole kwenu wanangu. Sasa kwa sababu ya muda na nimearifiwa hapa na Azam TV, tukio hili liko live kupitia Azam Sports 3. Sasa hivi Afrika na dunia nzima inatutazama kutokea hapa Mbagala za KM, wananchi tukifanya balaa letu. Kwa hiyo tutakimbia haraka haraka kwa ajili ya muda kuelekea matukio. Nina kazi kubwa tatu hapa za kufanya. Kazi ya kwanza ni kumleta kiongozi wetu mkubwa ambaye tumekuja naye kwenye uzinduzi wa hamasa siku ya leo. Kazi ya pili ni kuwatambulishia kwenu baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Na sio tunawatambulisha, watakuja hapa kuunguruma kidogo, wanangu mfurahi. Hapo si fresh, eh? Si fresh. Sasa la mwisho nitawaambia nikiwa nafunga. Kwa sasa hivi, kwa sababu tunao wazee hapa, tumlete kabisa kiongozi wetu, na naomba shangwe kubwa tukimkaribisha kwenye stage makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, Arafat! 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 Rais, Rais. Piga shangwe kwa makamu wa rais. Mzee Msumi, na tupe neno la wazee, kwa sababu kuna shughuli mbili zinaendelea hapa. Tuna shughuli ya wiki ya mwananchi ambayo kilele ni tarehe 2 pale Benjamin Mkapa. Alafu baada ya kilele cha wiki ya wananchi tuna shughuli nyingine tarehe 16. Tuna shughuli nyingine tarehe 16 dhidi ya nani? Tuna kazi na Viola tarehe 16. Na leo nimesikia maneno sisi kama tunakwenda na formula moja tu. Tunakwenda na formula gani? Tunapiga kichwani tu. Kwa sababu za chini unapiga. Hatukumtaja mtu, lakini isivyo kuna mtu akajishtukia. Tuje tuje sisi Yanga. Mmemsikia? Jibu tunapiga kichwa. Mpe majibu yake. Mko tayari? Mko tayari wananchi? Tulali na Beni. Ukijishtukia, ukileta jileta mbele, tunapita na wewe mazima. Za msimu wetu ya wiki nchi kwenda kwenye ngao Champions League mpaka kwenye ligi. Hatukummention mtu jina. Sasa wewe ulijishtukia, ambaye unataka kujua tunapiga vichwa vipi, nendeni mkamwambie wewe Yanga wamesema watapiga vile vichwa viwili nyuma ya mgongo. Tutapiga vichwa viwili nyuma. Sasa vitafute. Aje? Tumkaribishe mzee Msumi aweze kutusalimia.